Na mimi nazidi kumshuhudia MUNGU. Namshuhudia MUNGU kupitia hawa watu hao wakaniambia kwamba kijana, MUNGU wako ni mkubwa sana. Kama amekuwezesha na hili kulivuka, endelea kumuomba MUNGU na usimuache.
Hujambo na karibu mpendwa mtazamaji wa In the World Channel Tanzania. Ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya. Ikiwa basi afya yako imeleta shida kidogo, Mwenyezi MUNGU mwingi wa rehema akujazie pale ambapo unakuwa umepungua. Kipindi hewani ni My Steps. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30. Ni mwendo wa takriban nusu saa hadi pale ambapo tunafikia tamati. Lengo ni kuweza kujua kipi ambacho MUNGU ametenda katika MAISHA ya watu duniani, lakini pia tuweze kuonyesha matendo makuu ya MUNGU ambayo wengi wamekuwa wakiyashuhudia. Langu jina ni Mary Mgao. Studioni leo nipo na Joseph Paul Misalaba kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igoma jijini Mwanza. Hii leo anakuja kushiriki nasi kile ambacho MUNGU amemtendea katika MAISHA yake. Nikusihi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania na mpenzi wa kipindi hiki cha My Steps, salia nasi pale ambapo tunaanza mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikia tamati. Joseph,
Naam,
karibu sana.
asante.
Habari ya leo?
Habari ni njema, sijui wewe.
Mimi namshukuru MUNGU niko vizuri. Karibu sana ili uweze kushiriki nasi kile ambacho MUNGU amekutendea katika MAISHA yako, lakini pia kwa niaba ya msikilizaji na mtazamaji aweze kujua kile ambacho MUNGU ametenda katika MAISHA yako, lakini pia naye aweze kujifunza kitu.
Amina. Ninapenda kila mmoja afahamu kwamba yupo MUNGU ambaye anatulinda sisi siku zote za MAISHA yetu. Mimi mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yetu na msabato wa kwanza katika familia yetu. Kwetu walikuwa hawajampokea Yesu Kristo mwanzoni, ila kwa sasa nashukuru wameanza kuwa wanaingia katika dini ya madhehebu tofauti tofauti. Kuna Waromani, kuna Pentekoste.
Vizuri. Na ilikuwaje hadi ukapokea imani hii ya Waadventista wa Sabato ikiwa nyumbani si wa imani hii?
Na mimi namshukuru MUNGU kwa sababu alinijalia neema na rehema ya kusoma vitabu mbalimbali. Wakati naingia sekondari ndo nilianza kupokea dini ya Kiroma kwa sababu ya mafundisho ambayo walikuwa wanakuja pale, makatekista walikuwa wanakuja pale shuleni wanatufundisha na kutuelekeza. Ndo nikajikuta napenda kusoma Biblia. Lakini katika usomaji wa Biblia nikawa nakutana na neno Sabato. Alafu muda huo huku mimi ambayo nilikuwa nasali, Sabato ilikuwa haitaji sana.
Umesema wakati umeingia shuleni ndipo ukaanza kukutana na imani ya Katoliki. Nyuma ulikuwa na sali katika dhehebu gani?
Nyuma nilikuwa sisali. Nilikuwepo tu nyumbani na abudu miungu, imani za kiukoo. Baada ya kuwa nakutana na neno Sabato niliamua kuhama hilo kanisa. Nikahamia kanisa la EAGT. Nikaanza kusali huko. Lakini na penyewe kile ambacho nilikuwa nakisoma lakini na chenyewe sikukikuta kule katika hilo kanisa. Nikawa nasoma, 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 kila ninaposoma nakutana na neno Sabato. Nikawa naulizia lakini sikupata majibu sahihi ambayo yalikuwa yanaridhisha moyo wangu. Lakini sasa kadri nilivyokuwa naendelea kusoma nikawa nasikia sauti tu neno Sabato, Sabato, nikabidi nianze kulifuatilia. Ndipo siku moja nikakutana na wainjilisti wa Kisabato.
Kwa hiyo wakati umesoma shule gani?
Nimesoma shule ya msingi Nyaligongo, lakini sekondari ni Mwakitolyo sekondari.
Mara baada ya kukutana na hawa wainjilisti hapo sasa, mara baada ya kuwa umeshaingia katika jiji la Mwanza.
Baada ya kukutana na wainjilisti katika mkoa huu wa Mwanza, walinipa kitabu kimoja kinaitwa Sabato ya Kweli. Ndo imeelezea siku tatu. Sabato ya kweli ni ipi? Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Ndo nikaanza kusoma.
Hapo kwa kupitia mafungu ambayo yapo kwenye hicho kitabu yameelekeza. Nimesoma, nimesoma, nikaja nikaanza kuwa na mashaka katika kitabu cha Luka 23 kuanzia fungu la 53. Ndio nikaanza kupata uelekeo sasa wa kujua kwamba sabato ya kweli ni ipi.
Utata katika hilo fungu ulikujia wapi? Labda unaweza tukapata fungu hilo la kutoka Luka.
Luka 23 fungu la 53.
Unasema.
Hapo ndo ilikuwa maelezo yaliyoko pale katika hilo fungu mpaka fungu la 56 inaeleza namna sabato ilivyoingia baada ya Yesu kufa pale msalabani. Ilibidi azikwe hiyo jioni yake, lakini bado wakaenda akina Mariamu kwenda kumshuhudia katika kaburi. Namna walivyoambiwa kwamba wafanye haraka kwa sababu sabato ilikuwa inaingia, ndio nikaanza kujua kumbe Yesu mwenyewe alitunza sabato.
Ndio.
Lakini sasa namna walivyokuwa wanaambiwa kwamba wawaishi kwa sababu sabato inaelekea kuingia, ndio nikaanza kujifunza kumbe sabato inaanza jioni mpaka tena jioni kama mafungu mengine yanavyoelekeza. Kwa hiyo mimi kuanzia hapo nikawa najifunza na mimi kutunza sabato kama ambavyo inaelekezwa katika Biblia. Na baada nikaendelea kusoma hicho kitabu, lakini ukiangalia kule mwishoni kwamba na siku ya tatu, siku ya kwanza ya juma, inasema siku ya kwanza ya juma Mariamu walienda asubuhi, wakaenda kwa ajili ya kumpaka Yesu mafuta. Ndio. Lakini walipofika pale hawakukuta mwili wa Yesu. Kwa hiyo unajifunza kuwa kwamba kumbe sabato ni siku ya katikati kati ya hizi siku, Ijumaa na Jumapili, ambayo ni Jumamosi inakuwa katikati.
Na mara baada ya kutambua sasa kwamba siku ya Sabato ni siku ya saba ya juma ambayo ni siku ya Jumamosi kama ambavyo nimekwisha kuelezea, ni kipi ambacho kilifuata mara baada ya kutambua hilo?
Baada ya kulitambua hilo, niliamua kuchukua hatua. Nilichukua hatua, ikabidi nitafute dhehebu la Kisabato lilipo. Tena wakati nachukua hizo hatua ilikuwa kipindi cha makambi. Ndio kwa mara ya kwanza nikakaribishwa na wale wainjilisti katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igoma.
Hapo ikiwa ni mwaka gani?
Mwaka 2016. La nachoshukuru Mungu, katika hilo kambi nilijifunza mambo mengi. Kwa sababu kulikuwepo na mgawanyiko wa vijana, watoto, sijui ndio kwanza naingia kabisa, kulikuwepo na watoto, vijana wa kila umri walioko mashuleni na ambao wako mashuleni, lakini kulikuwepo na kaa na familia. Sisi tukawa kwenye kundi la vijana ambao wanatafuta uchumba, ndio kulikuwepo na maswali ya kila aina. Sasa na mimi nikapata fursa za kuuliza sasa maswali ambayo yalikuwa yananitatiza. Na kwa kweli kambi zima nilibarikiwa na majibu yangu ambayo nilikuwa najiuliza, moyo wangu uliridhika. Na uliporidhika moyo wangu nikaendelea kusoma neno, na mwishoni mwa kambi nilibatizwa.
Amina.
Amen.
Na vipi kwa upande wa familia yako baada ya kujua kwamba umeingia katika imani hiyo ya Adventista wa Sabato, je, kuna changamoto zozote ambazo ulipitia kama ambavyo wengi wanakuwa wakipitia changamoto mara baada ya kupokea imani nyingine kutoka na ile imani waliokuwa nayo mara ya kwanza?
Changamoto zipo. Changamoto zipo, nilikutana nazo baadhi ya changamoto. Kuna wengine hawakuamini, kuna wengine walisema nimepotea, kuna wengine walisema sina akili, yani ndo nimepotea kabisa mazima. Lakini nikawa nasema kwa sababu kila mmoja ana imani yake na mimi imani yangu ndo hii nimeichagua. Kwa hiyo nikaamua kwamba mimi nitamtumikia Mungu, waache waseme, hata kama wakinitenga ni sawa, lakini nikaazimu moyoni mwangu kuwa familia yangu sasa ni Waadventista wenzangu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igoma. Na baada ya hapo kupitia hizo changamoto nilijikuta mimi na ndugu zangu baadhi wa wengine tukawa tusalimiani wala hata kusemeshana.
Na ikatokea changamoto fulani nyumbani, siwezi kuisema kwa sababu ya usalama wa maisha yangu. Na hiyo changamoto ilipelekea kabisa mimi sasa ndo kukaa mbali na ndugu zangu wote. Lakini ninamshukuru Mungu, wale ambao wainjilisti ambao walikuwa kama walezi wangu wa kiroho waliweza kunitunza na kunilinda na kunitia moyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na niliweza kuishi kwa amani kupitia hizo changamoto, lakini niliweza kushinda.
Na umesema kwamba ulitoka nyumbani ukaachana na familia yako. Mara baada ya kutoka nyumbani, maisha yako yalikuwaje hapo katikati?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya kitu kimoja. Sikupata tabu sana ya kuishi peke yangu, kivyangu vyangu, peke yangu yani. Kwa sababu mimi kwanza nimelelewa maisha ya kujitegemea. Sijalelewa yale maisha ya kumtegemea mtu. Nimelelewa yale maisha ya kujitegemea. Kwa hiyo hata baada tu ya mimi kutengwa na familia, niliamua kujitegemea mimi mwenyewe, nikiamini Mungu ndo ataniwezesha kupata mahitaji yangu. Lakini changamoto kubwa ambayo niliipata mwaka 2018 ndio nilipata changamoto kubwa, lakini mpaka nilitaka kuacha kuanza kusali.
Ndiyo. Unaweza ukashiriki nasi ili tuweze kujua basi ni changamoto ipi ambayo ulipitia kiasi kwamba mpaka ukafikia hatua ya kutamani hata kuacha kabisa kumwabudu huyu Mungu ambaye umempokea.
Changamoto niliyoipitia ni nilifukuzwa katika eneo la kazi ambayo nilikuwa nafanya. Alafu nikawa naomba kazi sehemu yoyote nanyimwa kazi kulingana na umri wangu. Nilikuwa nikitazama katika kimo kwamba umri wangu ni mdogo kwa kazi ambayo nilikuwa naziomba na siwezi kuzifanya. Kwa hiyo nilipitia changamoto sana na nilikuwa na uhitaji wa hela angalau hata 2000 tu au 500, lakini nilikuwa nashindwa kuipata. Na kazi kabisa unaona kabisa hii kazi naiweza, lakini nanyimwa.
Kwa sababu tu ya umbo, yani ulikuwa unaonekana bado mdogo mdogo.
Umri bado mdogo mdogo.
Aha. Na mara baada ya kuwa sasa umeshapata hizo shida kwamba umekosa kazi, maisha yalikuwa yanaendaje sasa, na ukizingatia hauko mikononi kwa wazazi tena, unajitegemea mwenyewe. Yaani mfumo mzima maisha yako ulikuwaje hapo katikati?
Nilibahatika wakati na nilikuwa bado nafanya kazi, nilikuwa nimepanga. Wakati nimepanga, bahati nzuri kodi ya nyumba ilikuwa haijaisha. Kwa hiyo nilikuwa naishi tu hivyo hivyo. Nilikuwa nashindia maembe. Na maembe yenyewe ni ya kwenda kuiba usiku. Nilikuwa naiba.
Tena.
Kwa hiyo wakati naenda kuiba maembe, unayatunza mpaka kesho yake ushindia haya yake. Lakini changamoto kubwa kabisa ambayo siku ya mwisho mpaka nikaamua kwamba leo nimechoka kula maembe. Nikaenda kuiba mihogo tena. Ile mihogo yote nilipokuja kuleta ndani yote ni michungu. Nilishindwa kuila. Yaani kila yani unahisi yani unameza sumu fulani hivi yani. Chungu balaa yani haitafuniki. Nikasema sasa na maisha nitaishi mpaka lini? Niliamua tu usiku huo nikamuomba Mungu. Baada ya kumuomba Mungu, asubuhi nikapigiwa simu na engineer moja hivi. Dogo uko wapi? Maana nilikuwa na kauwezo ka kuchora ramani. Akanihitaji nimcholee ramani ya fence. Akanilipa shilingi 17,000. Nikamchorea ramani. Ndio kuanzia hapo maisha yangu akaanza kunifundisha sasa. Akanichukua, akaanza kunifundisha na kuchora majengo ya nyumba.
Kwa hiyo hapo wewe sasa hivi ni mchoraji ramani wa majengo mzuri kabisa.
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi ni engineer.
Na Joseph, mara baada ya yote hayo, ni lipi hasa ambalo unatamani kushiriki nasi tuone mkono wa Mungu katika maisha yako?
Na
Ni sawa ndio ulipokea imani ya Waadventista wa Sabato, lakini katika yote na changamoto ambazo umezipitia, kipi hasa ambacho unatamani kuonyesha kwamba yani asingelikuwa Mungu kweli, yani katika kitu ambacho umekipitia kwamba ni asingekuwa Mungu, sijui kama ungelikuwa ni wewe mpaka dakika hii.
wakati mwingine unaweza ukamuomba Mungu na asikujibu, ukaona kabisa kwamba hajakujibu. Lakini mwisho wa siku Mungu anabaki kuwa Mungu. Mimi katika maisha yangu nilishawahi kuomba na nikafunga kwamba nataka nikutane na Mungu. Na katika kufunga huko sikujua kwamba Mungu atakuja lini na nitamuona kivipi.
Siku moja kwa mara ya kwanza napewa kuja kuhudumu katika shule ya Sabato, ndo MUNGU hapo nilienda kumuona.
Mm.
Nakumbuka nilipewa kuja kuhudumu somo la ukuziaji. Ukuziaji, sijui ukuzaji.
Uzazi.
Ukuzaji. Wakati najiandaa kwenda kanisani, nilijiandaa vizuri tu na nilikuwa najifunza baadhi ya mambo katika Sabato. Asubuhi nikatoka vizuri nyumbani. Baada ya kutoka nyumbani nikafika mpaka kanisani. Nikahudumu na nina pressure kwanza, yani ndo kwa mara ya kwanza nakanyaga katika kanisa la Waadventista wa Sabato kwenye miibali kwenda kuhudumu. Wakati nahudumu, tulihudumu vizuri na jina la Bwana mimi nalishukuru sana kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza niliwezeshwa kusimama kwenye miibali.
Mm.
Nilikuwa sijategemea wala kuwahi katika kuhudumu na mimi kwamba nasimama pale kuhudumu. Lakini cha ajabu, baada ya kumaliza kuhudumu, tulikaa tukaingia kwenye mgawanyiko wa madarasa, tukaenda mpaka ibada kuu. Sasa yule mwinjilisti ambaye alikuwa ananifanyia uinjilisti alikuwepo hiyo siku, na ninashukuru tulikutana naye.
Mm.
Lakini baada ya ibada kuisha mchana kama saa 7 hivi na nusu, shangaa simu yangu inalia. Ninaambiwa kuwa ndani ya chumba ambacho mimi nimepanga kuna moto unawaka. Kuna moto unawaka.
Mm.
Baada ya hapo nikashtuka sana. Nikapuuzia hizo taarifa. Lakini sijakaa vizuri tena, napigiwa tena simu nyingine mpaka yule ambaye mwinjilisti ambaye nilikuwa naye mpaka akajua kwamba kuna kitu kinaendelea. Akaniuliza kuna nini, nikamwambia kuna taarifa ya kwamba nyumbani ndani ya chumba changu kuna moto unawaka.
Mm.
Kweli alikuwa na gari, akawasha gari, tukaenda naye mpaka nyumbani, akanikimbiza fasta.
Mm.
Tulipofika kweli wameshindwa hata kuvunja hata kufuli. Bidi tuvunje lile kufuli, kuingia ndani ni kweli ni moshi tu mle ndani na moto unawaka.
Mm.
Mimi nilitaka kuzimia, yani kifupi nilizimia. Ibidi yule kaka akanivuta, aliponivuta yeye ndo akaenda kuzima ule moto. Kumbe ule moto lilikuwa ni jiko la gesi limewaka mle ndani.
Mm.
Na pembeni yake hilo jiko la gesi limegusana na sofa. Cha ajabu ni kwamba moto ule ulikuwa unawaka, sofa inabadilika tu rangi, ilikuwa haiwaki. Vitu vyote ambavyo vilikuwa juu, sufuria, si nini, vyote viliungua.
Yaani hapo kwa maana wakati unatoka nyumbani, kwa maana kwamba ulisahau kuzima gesi, ulikuwa unapika au ilikuwaje? Kwamba huo moto ni ilikuwa kuwaje?
Kwa kweli siwezi jua, lakini ninachokumbuka kwamba mimi sikuwasha moto asubuhi.
Mm. Mm.
Na cha ajabu nikakuta jiko lilo limewaka na sufuria lililokuwepo pale limeungua, limeisha kabisa.
Mm.
Lakini bado moto unaendelea kuwaka.
Mm. Mhm.
Ila kusema kwamba mimi kwamba nilikuwa nimewasha moto asubuhi, sikuwasha moto. Ila sijui moto ulitokeaje. Mara baada ya kuuzima ule moto na mle ndani ulikuwa umejaa moshi, hamna uwezo ukaona chochote. Kaka aliniingiza kwenye gari. Aliponiingiza kwenye gari akaniuliza, katika maisha yako ulishawahi kumuomba kukutana na MUNGU?
Mm.
Kaniuliza swali kama hilo kwamba katika maisha yako ulishawahi kuomba kukutana na MUNGU?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akaguna sana na akashangaa sana, akasema eh, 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 eh. Aliposema hivyo nikamuuliza kwa nini unasema hivyo?
Mm.
Ukuu wa MUNGU ni mkubwa sana na ni utisho mkubwa. Kwa hiyo unapoomba maombi kama hayo, huu umejiandaa kisaikolojia.
Mm.
MUNGU anaweza akaja katika njia nyingi na ni hatarishi. Mojawapo anaweza akakupa ajali.
Mm.
Mojawapo ya njia zingine anaweza akakupa tukio ambalo hautalisahau katika maisha yako.
Mm.
Kusema kweli, akaniambia unakumbuka kisa cha Musa na MUNGU wakati anaambiwa kwamba njoo katika eneo hili ambapo aliona kichaka kinawaka moto. Nikamwambia ndio. Sasa kwa nini kile kichaka kilikuwa kinawaka hapa hakiteketei?
Ni kwa sababu ya hukumu wa MUNGU alitaka kumuonyesha. Kwa sababu na wewe uliomba kwamba ukutane na MUNGU na leo MUNGU umemuona. Kwa hiyo hayo maombi jiandae kisaikolojia. MUNGU anaweza kaja kwa namna ya kutuliza katika maisha yako yote. Kwa hiyo maombi kama hayo mpaka hapa tunasema ni MUNGU. Kwa sababu angalia sofa hizi ambazo zilikuwa zimegusana hili jiko hazijaungua, bali zimebadilika rangi kutoka weusi zimekuwa njano. Kwa hiyo akanishauri kwamba maombi kama hayo inatakiwa kweli ujiandae kisaikolojia. Na sije ukasema kwamba hujamuona MUNGU. Mpaka sasa hivi hapa umemuona MUNGU kwa namna moja ama nyingine. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunaongelea habari nyingine. Mpaka sasa hivi hapa wewe ulikuwa umeshaunguza nyumba ya watu.
Na Joseph, tangu uanze kuabudu katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ni mengi ambayo MUNGU amekuwa akikutendea katika maisha yako, ikiwepo hilo la kuto kuunguza nyumba ya mahali ambapo ulikuwa ukiishi. Vipi mwitikio kwa wale ambao ulikuwa ukiishi nao pale, au muhusika au mmiliki wa hiyo nyumba alichukua uamuzi wowote labda, au ilikuwaje mara baada ya kuwa umeshaunguza baadhi ya vitu tuseme na havikuteketea, ndipo unapomshukuru MUNGU hapo, nini ambacho kilifuata?
Baada ya hapo mwenye nyumba alinifuata akaniambia, kiukweli na mimi nazidi kumshuhudia MUNGU. Namshuhudia MUNGU kupitia hawa watu hao hao. Wakaniambia kwamba kijana, MUNGU wako ni mkubwa sana. Kama amekuwezesha na hili kulivuka, endelea kumuomba MUNGU na usimuache. Yaani kwa namna moto ulivyokuwa umeshika na hizo sofa zilivyokuwa zimekaa humu ndani, ni MUNGU tu ndo amesimamia. Tofauti na hapo, na tunachoshukuru ni kwamba hili tendo limefanyika, ulikuwa umeenda kumwabudu yeye. Na kama usingekuwa umeenda kumwabudu yeye, hapa tungekuwa tunaongea vitu vingine na mimi nisingekuelewa. Kwa hiyo tangia hapo Father House kwa lugha ya kisasa akaanza kuniamini na akaniamini kuanzia hapo mpaka leo ananiita mimi Msalaba.
Mara baada ya hilo tukio.
Baada ya hilo tukio.
Ukawa kwa namna moja nyingine umewainjilisha na watu kupitia tukio ambalo limekukuta.
Na mpaka leo yani wakisikia mimi nafanya upumbavu hawezi kuamini mpaka wathibitishe ndani ya macho yao.
Na Joseph, kwa yote ambayo MUNGU amekwisha kutendea na unamshuhudia hivi leo kwamba isingelikuwa yeye basi huenda ungeteketeza nyumba ya watu pengine na mali ambazo zilikuwepo katika eneo hilo. Kipi hasa ambacho unamwambia mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha My Steps katika In the World Channel?
Ninachopenda kumwambia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel kuwa MUNGU yupo. Tusome neno la MUNGU. Tusome neno la MUNGU kwa maana ipi? Tunapolisoma neno la MUNGU tumtegemee yeye. Na tunapomtegemea yeye tukubali kuongozwa na yeye na tuishi katika kanuni. Maana MUNGU ni wa utaratibu na kanuni zake. Tunapoenda kinyume na kanuni zake, na ndo anabidi kutuonyesha na kuturudisha kule ambapo tunastahili kwa namna moja ama nyingine. Anaweza kukurudisha au anaweza kukujenga kuimarika kupitia matukio mbalimbali ambayo tunayoyapitia katika maisha yetu. Kwa hiyo nakusihi wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama ulikuwa na mpango wa kuacha kumwabudu MUNGU kuanzia leo, nakusihi kwa neema ya MUNGU usikubali kumwacha MUNGU kwa namna yoyote ile. Haijalishi umefanywa uinjilisti ukaletwa kanisani. Kama mtu amekufanyia uinjilisti akakuleta kanisani, fata neno, usimfuate yeye. Fata kile ambacho MUNGU anakuelekeza kukifanya, ndilo ambalo MUNGU analitaka kutoka kwako.
Amina. Na mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania, kipindi hewani kilikuwa ni My Steps. Tumeweza kushuhudia kile ambacho MUNGU ametenda katika maisha ya Joseph Paul Misalaba, vile ambavyo amemwokoa katika changamoto nyingi zaidi. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa wewe ambaye unatamani kushiriki katika kipindi hiki, unaweza kututafuta kupitia nambari ya simu ambazo unaziona hapo katika skrini yako, nasi tutakutafuta kwa uzuri na tutaweza kufuatilia kile ambacho unataka kumshuhudia MUNGU katika maisha yako.
Kukumbushe tu ulikuwa nami Mary Goodluck Mgao katika kipindi hiki kama mwongozaji, lakini pia ulikuwa naye Joseph Paul Misalaba kama ambaye alikuwa akikuletea hatua zake katika maisha ambayo alikuwa akiyapitia. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Bye bye.
Amina. Mpenzi mtazamaji, napenda kukushauri na katika ushuhuda wako unaweza ukamuongoa mtu mwingine na unaweza ukamjenga mtu mwingine kupitia changamoto anazozipitia. Kama una ushuhuda, kutana na crew ya hawa In the World Channel, wanaweza wakakurekodi au wanaweza wakakuweka live kwa namna ya pekee sana kwa ajili tu ya kumjenga mtu mwingine ambaye amepondeka moyo katika haya maisha. Namna ya kuwapata, unaweza ukaingia YouTube kwa channel ya In the World, lakini unaweza ukaingia Facebook kwa jina hilo hilo In the World, lakini pia wanapatikana WhatsApp, lakini pia unaweza ukaonana nao katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igoma. Na Bwana akubariki. Ushuhuda ni mojawapo ya uinjilisti.